Ukweli tuseme toka tulipofikia kuwa kijiji kuwa kata, hatujui serikali kututambua kwamba na sisi tuko miongoni mwa Tanzania hii. Kwa hali halisi tunayoiona sisi tunaonekana kama sisi sio Watanzania kwa jinsi tunavyotendewa. Kwani nikisema hivi, hata kata zilizoanza hapa karibuni juzi juzi zimeonwa na zina mabarabara yanapitika na magari mpaka kwenye kata zao, lakini kata ya Uleling'ombe sijajua kuna tatizo gani. Hapa tumeua wanawake wajawazito kwa sababu ya usafiri, mbebe mpaka mkakute kwenye usafiri ameshaumia. Vichanga vingi vimefia njiani kwa kukosa huduma. Kwa hiyo hatujajua serikali inatuangaliaje watu wa Uleling'ombe.
Kero yetu ni barabara. Kuna wamama wajawazito akiumwa hapa anabeba machela kwenye pikipiki, haiwezekani bwana anaumwa. Hasa machela kizamani cha ukoloni. Sasa bado tunachuna ukoloni jamani, tuko wapi jamani? Tanzania ituone kama sisi ni Watanzania kama wenzao.
Taifa zima nini tumekosa sisi? Kwa nini bajeti haitufikii sisi? Tuwaombe wahusika, tumuombe waziri mwenye dhamana na viongozi wanaohusika. Jambo hilo tunaomba kwa mikono miwili watusaidie ili tuweze kupata na sisi barabara.
Mama ukiwa mjamzito unaweza ukafia hapo hapo Uleling'ombe kwa sababu usafiri hatuna. Tunaomba jamani msaada sana, tusaidiwe. Usafiri barabara hatuna. Tuna machungu sana wana Uleling'ombe.
Ukiwa mjamzito tunazalishwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunaomba manesi. Tuliletewa dada mmoja nesi, alikuwa anatuhudumia vizuri, lakini alikimbia kulingana na changamoto za barabara. Kwa hiyo barabara inatuasiri sana. Tunapata misiba sehemu za mbali, lakini tunasafirisha miili ya marehemu kwa shida. Wakifika sehemu moja ilikoishia barabara, wilaya ya Mpwapwa Kinusi, ngoma zinagongwa, wananchi wanaenda kubeba miili ya marehemu, majeneza kwa shida. Unakuta sasa wakati mwingine inabidi ununue jeneza la hali ya chini linalowezekana kubebwa. Kwa hiyo tunaomba msaada.
Kwa hiyo tunaomba Rais, viongozi mbalimbali mtusikie, na sisi nao ni wanadamu, mtujali, mtuthamini, mtukumbuke. Kwa kweli tunahitaji kutuona kwamba mkitujali na sisi kama sehemu ina madini, sehemu ina tunalima, tuna mabonde mazuri, tunashindwa hata kutoa nyanya, nyanya zinaishia bondeni, zinafia huko. Watoto wetu wanakosa hata huduma, elimu zinakosekana, changamoto nyingi tunakosa. Kwa hiyo miaka nenda miaka rudi, tumekaa ni maduni tu, tupo, hatuendelei, hakuna chochote.
Ni kweli hiyo ni changamoto, imekuwa ni kero kwa wana Uleling'ombe. Maana yake mgonjwa atakapokuwa amezidiwa hapa ni changamoto mpaka afike sehemu husika ni tatizo. Kwa hiyo barabara inaonekana ndio tatizo cha Uleling'ombe, na tumejaribu kumuona mheshimiwa diwani ndio mwakilishi wetu kupitia mbunge, na akapokea kwamba hilo atalifuatilia. Kwa bahati nzuri mbunge kwenye ziara yake alikuja hapa anatembelea Uleling'ombe. Kilio chetu ni barabara, na wana Uleling'ombe wana kilio cha barabara, wana imani na barabara yetu tuitengeneze, lakini inatengenezwa kwa mikono ya wananchi, wanachimba kwa majembe.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri bado tunashirikiana na TARURA. TARURA wakitaka kutekeleza miradi yao wanakuja wanatuambia tuwape vipaumbele vyetu. Kwa hiyo moja ya vipaumbele kwa mwaka huu ambavyo tumewapelekea ni barabara zilizopo katika kata ya Uleling'ombe. Kwa hiyo tuna imani kwa bajeti ya mwaka huu, kwa kuliangalia vile kwa ahadi za TARURA kwamba wataingiza katika bajeti, na nina imani likienda kutekelezwa hili, moja ya sehemu ambayo sisi Kilosa tunajiona na inaweza ikawa ni eneo potential ni Uleling'ombe. Uleling'ombe wananchi kule wanalima sio chini ya mara mbili. Yaani wanalima kulingana na hali ya hewa ya kule, wana mabonde mazuri ya kilimo, kwa hiyo wanalima sio chini ya zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo unakuta wengine wanalima mara tatu kulingana na zao, aina gani ya zao wanalolilima. Kwa hiyo eneo lile kama Uleling'ombe, sisi kama serikali tunalipa kipaumbele. Ndio maana hata katika mpango wetu wa bajeti na vipaumbele vyetu kama halmashauri tumelielekeza katika eneo lile, na tuna imani.
Kupitia pia juhudi za Mheshimiwa mbunge anazozifanya za kuendelea kupambana kuhakikisha jimbo la Mikumi linapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara zake na miundombinu yake. Tunaenda mwaka huu, mwaka ujao wa fedha 24/25 tunaenda kuifikia Uleling'ombe kuhakikisha kwamba tunafanya.